أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiongozwa na taufiki za Allah tabaraka wa taala, kwa mara nyingine Allah ametukusanya hapa kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwezesha. Tunaendelea na darsa zetu, na darsa letu linaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisai. Na wiki iliyopita tulisimama katika aya ya 59. Hivyo leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala Tutaondokea katika aya ya 60. Wanasema wanawazuoni akiwemo Ibnu Abbas radhiyallahu anhu wa ardah, anasema anna rajulan minal munafiqina yuqalu lahu Bishrun. Sababu ya kuteremshwa kwa aya ifuatayo ni kwamba kuna kijana mmoja katika vijana wa kinafiki. Kijana huyu alikuwa anaitwa Bishr. Kana bainahu wa baina yahudiyin khusuma, ilikuwa baina ya kijana huyu ambaye kwa maneno yake na matendo yake anatangaza kuwa ni Muislamu, lakini kwa itikadi yake kijana huyu ni mnafiki. Baina yake na Myahudi ambaye si Muislamu kabisa, baina yao palikuwa na ikhtilafu. Faqala alyahudiyu, Myahudi akasema, taal, twende zetu na tahakamu ila Muhammadin, tukatake maamuzi na kuhukumiwa kwa Muhammadi. Huyu Myahudi bwana Mtume hamuamini kuwa ni mtume, lakini huyu mnafiki dhahiri yake anaamini kuwa Mtume Muhammadi ni mtume. Kwa hivyo watu hawa wawili wenye ugomvi, Myahudi anataka wakapate maamuzi kwa Muhammadi, mnafiki yeye anasema bal natahakam ila Ka'b ibn al-Ashrafi, twende tukapate maamuzi ya ugomvi wetu kwa mtu mmoja mwanawazuoni wa Kiyahudi, lakini mwanawazuoni huyo sio Muislamu. Na kwa maana hiyo basi, anayedai kuwa ni Muislamu anataka akahukumiwe katika mahakama iliyo nje ya Uislamu, lakini aliye si Muislamu anataka akahukumiwe na Muhammad, pamoja na kwamba hakubali kuwa ni mtume, lakini anaamini Muhammad ni muadilifu. Kwa hivyo mwenye haki yake atapata haki yake. Hapa pakawa na mabishano. Myahudi anataka wende kwa Muhammad, mnafiki anataka waende kwa Ka'b ibn al-Ashrafi. Wa huwa alladhi sammahu Allahu, huyu Ka'b ni yule ambaye Mwenyezi Mungu amemwita na kumtangaza katika Qur'ani at-Taghut, amemwita jina lake kuwa ni Taghut. Fa aba al-yahudiyu an yukhasimahu ilah, fa aba al-yahudiyu, akakataa Myahudi an yukhasimahu, kwenda kutaka maamuzi na hukumu, illa ila rasulillahi, isipokuwa waende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipokwenda kwa Bwana Mtume, yule mnafiki kwa shingo upande anajua kwa hili sitapata haki, pamoja niliyoongozana naye si Muislamu, lakini Muhammadi humpa mwenye haki yake bila ya kuangalia imani yake. Naam, faqadha Rasulullahi, akahukumu Bwana Mtume kwa kesi hile, lilyahudii, kwamba mshindi mwenye haki ni Myahudi, ala almunafiki, juu ya yule mnafiki. Falamma kharaja min indihi, alipotoka mnafiki mbele ya Bwana Mtume, lam yardha almunafiqu, Mnafiki ikawa hakuridhia maamuzi ya Bwana Mtume. Waqala, akarudi kumwambia tena yule Myahudi, taal natahakam ila Umar, njoo twende zetu tukatake maamuzi kwa Umar ibn al-Khattabi. Eti kesi imekwenda mahakama ya rufaa, alafu mnafiki bado hakuridhika, anataka kuja katika mahakama ya mwanzo au ya wilaya. Myahudi akakubali kufuatana na huyu mnafiki kwenda kwa Umar ibn al-Khattabi. Faata ya Umar faqala al-yahudiyu, Myahudi akasema mbele za Umar, kana baini wa baina hadha khusumatun, ilikuwa baina yangu na huyu bwana pana hitilafu na magomvi. Fatahakamna ila Muhammadin, tukenda kupata hukumu kwa Muhammad. Fakadha li alaihi, Muhammadi akanipa ushindi dhidi ya huyu bwana. Falam yardha biqadaihi, ikawa hakuridhika kwa maamuzi ya Muhammad. Wazaama, akadai annahu yukhasimuni ilaika, kwamba yeye atakuja kunishtaki mbele zako. Hivi ndiyo kesi yetu ilivyoikawa. Faqala Umaru lilmunafiqi, Umar akamuuliza yule mnafiki, akadhalika huwa, hivyo alivyosema huyu kijana ndivyo ilivyo ikawa? Faqala, yule mnafiki akasema naam. Ifahamike hapa, mnafiki anakwenda kwa Bwana Mtume hafahamiki kama mnafiki. Mnafiki anakuja kwa Omar hafahamiki kama mnafiki. Kwa nini hafahamiki? Kwa zile sifa zao wanazozitumia ambazo ni tatu, zinawahifadhi wanafiki wasifahamike. Idha raaitahum tuujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa liqaulihim. Hoja yao ya tatu, wako tayari kuapa ili kutaka kuthibitisha waonekane wao ni wa kweli. Ittakhadhu aimanahum junnatan, wamezifanya viapo vyao kuwa ni ngome iwakinge ili wasijulikane kuwa wao ni wanafiki. Kwa hivyo mnafiki mote anamopita humu anajulikana kama yeye ni muumini, lakini la kushangaza hakuridhika na mahakama iliyowekwa kisheria, anataka akahukumiwe katika mahakama za kitwaghuti. Tayib, faqala Umar, Umar akamuuliza yule kijana, tumesema aliitwa Bishir, hakadha huwa, hivi alivyosema ndivyo ilivyo? Faqala naam, akasema bila shaka. Faqala Umar, Umar akawambia wale washtakianaji wawili, akawambia nini? Makana kuma, na kuombeni munusubiri na ingia ndani kidogo. Makana kuma, kwa maana ilzama makana kuma, bakini hapa mulipo, msiondoke. Huwezi kuwa na wasiwasi kwa sababu hata yule Myahudi hakuambiwa ondoka wewe, ni subiri wewe. Hata akharuja ilaikuma, subirini mpaka nitakapotoka mbele yenu. Fadakhala Umar fashtamala alaihi saifahu, akaingia Umar, alichofanya ni kuchukua na kuuvaa upanga wake. Thumma kharaja, kisha akatoka Umar, fadharaba bihi almunafiqa, akamkata kwa ule upanga mnafiki, Hata barida, mpaka mnafiki akafa. Waqala, alafu akasema, hakadha aqdhi, hivi nitakavyokuwa na hukumu, hivi ndivyo nitakavyokuwa nikihukumu, fi man lam yardha biqadai llahi wa rasulihi, kwa mtu yoyote ambaye hakuwa anaridhika na hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hukumu yangu mimi ni kukata kichwa. Ndipo Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha aya hii ya 60, aya inayosema alam tara, Muhammadi, huoni ajabu? Wewe Muislamu hushangai? Alam tara, hushangai, kwa maana taajibun min amri man yadda'i al-iman thumma la yarda bihukmi llah. Hushangai kumshangalia mtu ambaye anadai kuwa yeye ni muumini alafu haridhiki hukumu ya Mwenyezi Mungu. Imani gani hiyo? Alam tara, hushangai, ayuha samiu, ewe unayesikia kisa hiki, huoni ajabu? Ila alladhina, kuwashangalia wale watu ambao kwamba huyu ni mmoja lakini wako wengi, eh? Hao watu yazumuna, kwa midomo yao huwa wanadai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, wamekiamini kitabu ulichoteremshiwa, kitabu cha Qur'ani, wama unzila min qablika. Na ili uwe muumini ni lazima uamini na vitabu vilivyotangulia kabla ya Nabii Muhammad, eh? Amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi walmu'minuna kullun amana billahi wa kutubihi, ndio wa kutubihi, amana billahi alafu wa malaikatihi wa kutubihi. Ili uwe muumini, sio uiamini Qur'ani peke yake, uiamini na Taurati, uiamini na Injili, uiamini na Zaburi, uziamini na Suhufi Ibrahima, Musa, Shaithi na zinginezo, ndio utakuwa muumini. Sasa hushangai ila alladhina, kuwashangaa wale watu ambao kwamba yazumuna, kwa midomo yao na mavazi yao wanadai annahum amanu, kwamba wao wameamini, bima unzila ilaika, kukiamini kitabu ulichoteremshiwa wewe, lakini wama unzila min qablika, vile vile wameamini na vitabu vilivyoteremshwa kabla yako. Watu wenyewe hao wenye madai kama hayo, afwa, watu wenyewe hawa wenye madai ya imani, yuriduna, eti wanataka an yatahakamu, kuhukumiana, ila taghuti, wanataka wakahukumiane kwa hukumu isiyokuwa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taghuti hapa amekusudiwa mtu maalum, mtu wenyewe ni Kaabu, anaitwa Kaabu al-Ashraf, Kaabu ibn al-Ashraf. Huyu ndo mtu aliyoitwa taghuti, lakini siyo tatizo kwenda kutaka hukumu kwa huyu mtu kwa jina lake. Tatizo wanataka akahukumiwe nje ya hukumu ya Uislamu, wakati yeye ni Muislamu. Sawa, eh? Mtu kwenda kuhukumiwa mahakama yoyote ambayo itakuwa inahukumu Kiislamu hakuna tatizo, lakini mahakama yoyote Ambayo haihukumu Kiislamu. Hiyo ndiyo anayokutaka Mungu ushangae. Iweje muumini aiache mahakama ya Allah akatake kuhukumiwa ila taghuti? Tukija katika maana, anataka akahukumiwe kwa hukumu isiyokuwa ya Kiislamu, wakati huo huo anadai kuwa yeye ni Muislamu. Sijui tumefahamiana? Darsa zenyewe zinakuwa ngumu kidogo. Maana ya aya, Allah anatuambia taajibun, hapa kuna mshangao, watu washangae, watu waone ajabu. Min amri man, kutokana na jambo la mtu ambaye kwamba yaddai limana, anadai kuwa yeye ni muumini, thumma la yarda bihukmi llahi, kisha haridhiki na maamuzi ya Mwenyezi Mungu. Muislamu gani huyo? Anaambiwa mtu mipango ya mirathi wala hatutaki kwenda kupeleka katika taasisi zisizokuwa za Kiislamu, kwa sababu Mungu kashampa kila mmoja wetu fungu lake. Anatokea mtu anasema tukigawana kisheria hapa mimi nitapata fungu dogo, mimi sikubali, nataka tukagawane kimambo ya kidunia. Nikisema hivyo umefahamu eh? Huyo wa kuonelewa ajabu, anadai kuwa ni Muislamu, kwa kudai tu tukahukumiwe nje ya mahakama aliyoileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, tayari ameshakuwa mnafiki. Tuko pamoja? Subhanallah. Tayib, ai ala tataajabu, kwa nini hushangai? Shangaa. Ala tataajabu, kwa nini hushangai? Shangaa tu. Min sanii haulai lmunafiqina, kutokana na matendo ya hawa wanafiki alladhina, ambao yazumuna, wanaodai aliman, kwamba wao ni waumini, bima unzila ilaika, kukiamini kitabu kilichoteremshwa kwako, wa huwa alquran, wama unzila min qablika, wanadai wameamini vitabu vilivyoteremshwa kabla yako, wa huwa tauratu wal injil. Watu wana imani eti wenye imani hizo, yuriduna, wakati huo huo wanataka an yatahakamu, wanataka wahukumiane ila taghuti, waende wakahukumiane kwa mtu ambaye hatowahukumu kwa mujibu wa kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhana. Uislamu gani huo? Tunakwenda pamoja eh? Ai an yatahakamu fi khusumatihim, kwenda kuchukua maamuzi katika magomvi yao, ila taghuti, kwa huyu taghuti, taghuti sheitani, taghuti sanamu, yote hayo wanataka wakahukumiwe kwa huyo. Qala Ibnu Abbasi, Ibni Abbasi anasema aliyekusudiwa hapa haswa Kaabu bnul Ashrafi, ndiyo taghuti wenyewe. Lakini tatizo sio Kaabu kwa maana ya jina eh? Angelikuwa Muislamu hukumu zikafatwa za kitabu si tatizo. Tatizo zinaachwa hukumu za kitabu, hukumu za Mwenyezi Mungu, kwenda kutaka kuhukumiwa nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu. Mtu anayedai kuwa yeye muumini hawi hivyo. Umefahamiana eh? Hawi hivyo. Tayib, huyo ndiyo Kaabu bnul Ashrafi, ahadu tughati lyahudi, ni mmoja wa watu waovu wa Mayahudi. Summiya bihi, Ameitwa taghuti liifratihi, kwa kule kupindukia kwake, fi tughyani, katika maaswi, katika dhulma, wa adawatihi, na kwa sababu ya uadui alionao, lirasuli alayhi salam, kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Eti adui wa Bwana Mtume wewe awe rafiki yako, alafu wakati huo huo uwe unadai wewe ni Muislamu. Haiwezi kuwa hivyo. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatutaka tushangae. Hivyo hivyo anatutaka tushangae wakati kila jambo Mwenyezi Mungu kashaliletea hukumu yake, hukumu ambayo tukihukumiana kwa hukumu hiyo ni ibada, alafu tukaondoka tukenda tukahukumiana kwa hukumu zingine sizo alizozileta Allah Subhanahu wa Ta'ala, hukumu ambazo hata zikitekelezwa mbele za Mwenyezi Mungu ni maasi na ni kumuasi Mwenyezi Mungu pakubwa mno. Tumesoma mara nyingi, hatupendi turejee sana, lakini ichukulie aya hii, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humu dhalimun, watu wowote watakaokuwa wakihukumiana hukumu zao zikawa nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu, hao watu ni madhalim waliozidhulumu nafsi zao. Kwa hivyo ni ajabu kubwa Waislamu kwenda kuhukumiana kwa nani? At-taghuti. Tunafahamiana? Tayib. Mwenyezi Mungu anasema wayuridu waqad umiru, ili hali waumini wameamrishwa na amri ya Mwenyezi Mungu ni jambo la lazima kutekelezwa. Waqad umiru, ili hali wameamrishwa an yakfuru bihi, hizo hukumu zilizo nje ya Qur'ani wazikatae, sio amri za haki, hazimpi mtu haki. Hukumu kashazileta Allah. Waqad umiru, ili hali wameamrishwa waumini wamepewa agizo na Mola wao, an yakfuru bihi, hizo amri hizo hukumu hizo wazikatae, sio hukumu za Allah. Ay walhalu annahum qad umiru bil imani billahi, wameamrishwa wamuamini Allah katika kila ambalo ameshalihukumu. Walkufuri bima siwahu, na wakikufuru chochote kisichokuwa Allah, iwe katika upande wa ibada, iwe upande wa hukumu, kwa sababu maisha ya mwanadamu ili awe anafanya ibada, awe anaishi katika ibada, aishi vile alivyoagiza Allah mwanadamu huyo kuishi. Sawa? Miongoni mwa amri za Allah ametutaka tuishi na hukumu zilizotoka kwake. Hukumu zozote zilizotoka si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hizo ni dhulma na hizo ni taghuti, kwa mujibu wa kauli ya mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Tayib. Anasema Mwenyezi Mungu amesema katika Suratul Baqara, faman yakfur bitaghuti, mtu yoyote atakaye kufuru masanamu, atakaye kufuru masheitani, atakaye kwenda kinyume na mausati, wa yu'minu billahi, akamuamini Mwenyezi Mungu katika kila aliloliamrisha na kulikataza, faqad istamsaka bilurwati lwuthqa, huyo mtu ndiyo atakuwa amekamata kamba madhubuti, la mfisama laha, kamba hiyo haikatiki mpaka imfikishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini katika Suratu Nahli mtukufu Subhana anasema walaqad ba'athna, kwa hakika tumempeleka, fi kulli ummatin, katika kila umma tumempeleka nani? Rasula, tumempeleka mjumbe, tumempeleka mtume. Huyo mtume tumemuamrisha awambie watu wake, aniibudullaha, mpwekesheni Allah katika ibada, wajitanibu taghut, na mujiepushe na masanamu, mujiepushe na masheitani, mujiepushe na hukumu zilizo nje ya hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Mungu amekutihani ukawa umeishi katika nchi ambayo hukumu zake sio za kitabu na sunna za Bwana Mtume, hata kama utakwenda katika hiyo mahakama, katika hiyo nchi ambayo utatihaniwa kuishi, ambayo itakuwa haihukumu kwa kitabu, basi wewe hata ukienda ndani ya moyo wako, ndani ya imani yako, usiamini kwamba mimi nimekwenda katika mahakama anayoiridhia Allah. Na wewe katika nchi hiyo, kwa sababu tu umetihanika, ndio utakwenda katika mahakama hiyo ambayo Allah tabaraka wa taala haitambui. Lakini usiwatukanie mahakama zao, ziheshimu mahakama zao, kwa sababu ukiwa katika nchi za watu unalazimika ufuate vile watu wenyewe wanavyoishi. Hata msemo wa Kiswahili unasema, ukienda katika mji wa watu wenye jicho moja moja, wewe unayo yako mawili, tafadhali sana nunua japo plasta ubandike huku juu na juu lizibike. Ukiulizwa nini, ni afadhali ya nyie wenzangu hamna jicho la pili, lakini kuko kuzima. Mie hapo pana shimo, nikipafungua nyie wote mtakimbia, ili upate kurudi kwenu ukiwa salama na jicho lako. Nadhani sijui nimefahamika. Walillahi alhamdu. Wayuridu shaitanu, anachotaka sheitani kuwatoa katika hukumu za Allah akawapeleka katika hukumu za taghuti, an yudhillahum, kuwapoteza hao watu, dhalalan baida, anataka awapoteze wawe mbali kabisa na njia za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na njia za kuwapatia radhi za Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo analolitaka sheitani. Na katika baadhi ya nchi nyingi duniani sheitani kama kwamba amefanikiwa. Sawa eh? Tayib, anatuambia Allah, wayuridu shaitan, anachokitaka sheitani kwa kuwatoa watu katika hukumu ya Allah na kuwapeleka katika hukumu za taghuti, anachokitaka an yudhillahum, kuwapoteza hao watu, dhalalan baida, upoteaji wa mbali mno na haki na dini ya Mwenyezi Mungu. Ay wayuridu shaitanu, afwa, wayuridu shaitanu, anachokitaka na kukilenga sheitani, bima zayyana lahum, kwa kile alichowapambia sheitani, an yuharrifahum, sheitani anataka awaondoshe waumini au wanadamu anil haqi wal huda, awaondoshe katika haki na uongofu, awapeleke katika dhalala. Kwa hivyo yule Bishr aliyokuja kutaka akahukumiwe kwa Kaabu ibn al-Ashrafi, maana yake ni sheitani Aliyemuondoa katika uongofu kwenye hukumu anayoiridhia Allah, hukumu ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hukumu ambayo kuitii kwake na kuiamini kwake ni ibada itakayosababisha mwenye kuiamini na kuifata kwenda zake peponi. Shetani hataki kuwaona watu wanakwenda peponi, kwa hivyo akamwambia usende huko, twende kwa Kaabu bnul Ashrafi. Kwa sababu gani? Mnafiki alikuwa anajua hukumu za Mwenyezi Mungu hakuna kupindapinda. Ushahidi ukisha kupatikana lazima ushahidi utekelezwe, lakini hukumu zinazotengenezwa na watu na akina Kaab, hukumu hizo za ubabaishaji. Mtu anaweza akatengeneza hoja kwa ajili ya kutaka kujinasua katika jambo ambalo yeye mwenyewe anakiri kuwa kafanya. Shafahamu eh? Anakiri kuwa kafanya. Katika Uislamu mtu anakwenda mwenyewe kwenda kusema kwa kiongozi wa Waislamu, mimi kama kwa Mtume atasema ya Rasulallahi zanaitu. Wewe uko akili zako sawa sawa? Anaulizwa eh? Asema ya Rasulallahi zanaitu. Alipotimiza mara nne akawaambia maswahaba zake, huyo kashakiri, kampitishieni hukumu ya Mwenyezi Mungu. Lakini mwanamke mwingine amehamil kwa njia ya zinaa, anakuja kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, hili tumbo ni la zinaa, na kuomba unipitishie hukumu ya Allah, moto wa Mwenyezi Mungu siuwezi ya Rasulallah. Anaitwa walii wa yule binti, anapewa maagizo, huyu simama naye vizuri, usimsumbue mpaka atakapojifungua. Akisha kumpa yale manyonyo ya mwanzo, huyu mama aletwe ili atekelezewe hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hukumu za Allah watu wanakwenda kukiri wenyewe. Yule mtu aliyepita njiani, sahaba, akamkuta mtoto wa kike, bwana ikawa hakujizuia, akamchumu yule mtoto wa kike, akagundua nimehiliki, akaja kwa Bwana Mtume, ya Rasulallah, mimi nimeangamia. Umefanya nini? Qabbaltu mraatan, nimembusu mwanamke ya Rasulallah, naomba unipitishie hukumu. Lakini hukumu ile ya kubusu ilikuwa Bwana Mtume haijamshukia bado, ikabidi yule bwana abakie pale mpaka Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril na hukumu inayosema aqimis salata tarafai nahari wa zulafa minal laili innal hasanati yudhhibna sayiati. Kwa kosa lako hili dumisha ibada za swala asubuhi, yani mchana, tarafai nahar, wengine wanasema dhuhuri na laasiri, wazulafa minal laili, na katika nyakati za usiku, kwa maana ya magharibi, isha na asubhi. Innal hasanati, hakika ya amali njema kama hizi, yuzhibna sayiati, madhambi madogo madogo Mwenyezi Mungu husamehe kwa kufanya mema kama haya. Hukumu za Allah Muislamu hazikimbii. Shafahamu eh? Tayib, wayuridu shaitan, anataka shaitani an yudhillahum. Hayo ndiyo madhumuni ya sheitani, awapoteze watu dhalalan baida. Ai, anawapambia sheitani wanadamu an yuharifahum, awaondoshe anil haqi walhuda, awaweke mbali na haki na uongofu. Allah anaendelea kusema wa idha qila lahum, hao wanafiki wakosefu wa imani wakiambiwa taalau, njooni, ila ma anzala Allah, Katika hukumu ambazo Allah ameziteremsha. Wa ila rasuli, njooni kwa Bwana Mtume awafafanulie hukumu za Allah. Raaita almunafiqina, hapo utawaona wale wababaishaji katika imani, utawaona wanafanya nini? Yasudduna anka sududa, wanajizuia kweli kweli, wanagoma kweli kweli, hawataki kuja katika mahakama ya Mwenyezi Mungu ambayo hakimu wake nambaruani ni Bwana Mtume. Hawataki kuja katika mahakama hiyo, eh? Tumefahamiana. Angalia, Mungu anamwambia Daudi, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum baina nnasi. Hakusema fahkum baina almu'minina. Hata kama mtu si Muislamu amegombana na Muislamu, lakini mwenye haki siyo Muislamu, Uislamu hausemi umnyime haki yake Muislamu na ni asiyekuwa Muislamu eti kwa sababu huyu ni Muislamu. Hapana, Uislamu hausemi hivyo. I'dilu, kuweni waadilifu, au aksitu, kuweni watu waadilifu, lianna Allaha yuhibbu almuqsitina. Ndio maana Bwana Mtume anamjua huyu ni Myahudi, ananitukana, ananibughudhi, hakuniamini, lakini haki alipoiangalia akaikuta ni ya Myahudi na kaampa haki yake. Mfahamu eh? Alafu kwa nini Bwana Mtume asipendwe? Unauliza, kwa nini Mtume alipendwa hivi? Kama hivi wewe utakosa kumpenda Bwana Mtume? Utakuwa ni mtu wa ajabu. Ni lazima umpende Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndivyo alivyokuwa Bwana Mtume. Ni huyu ambaye aliwekewa amana na watu wa Maka, Makuraishi ambao wamemtukana, wamemsumbua, hata wakaweka kongamano wachukue uamuzi kati ya moja ya mambo matatu, lakini likiwemo wamuue au wakamtupe majangwani huko, au wampoteze kabisa mbali, lakini asiwepo mtu anayeitwa Muhammad, ibakie tu katika historia alitokea mtu huyo. Lakini anapewa amri ya kuhama Bwana Mtume, anamwita ibnu ammihi Ali ibn Abi Talib, fulani alinipa kiasi chake hichi, fulani alinipa kiasi chake hichi, fulani alinipa haki yake hii, kwa hivyo mimi nitaondoka, lakini wewe usiondoke mpaka uhakikishe haki za watu hizi zimerudi kwa wenyewe. Hebu jifananishe wewe, mtu kashakukera sana, kashakutukana sana, lakini kulikuwa kuna pesa zake kwako na wewe unataka kuondoka, utampa? Shafahamu eh? Huyo ndiyo Mtume Muhammad. Subhanallah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, lakini liman kana yarju al-akhira, eh? Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhana anatutanabahisha na kusema wa idha qila lahum, hao wanafiki wakiambiwa taala, njooni, ila ma anzala Allah, muje katika mahkama aliyoiteremsha Allah subhana. Hii ni mahkama ya Mwenyezi Mungu. Wa ila rasuli, muje kwa Bwana Mtume sallama. Kazi ya Bwana Mtume liyufassila bainakum fima tanazaatum fihi, ili Mtume atoe maamuzi na hukumu kupitia maamuzi yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda pamoja eh? Tayib, aliposema taalau ila ma anzala Allah, kwa maana taalau, njooni, fatahakamu, hukumianeni, Ila kitabillah, katika kitabu cha Allah. Kwenye kitabu cha Allah peke yake ndio kwenye hukumu, eh? Huwezi kupata hukumu yoyote nje ya kitabu cha Allah alafu hukumu hiyo ikawa ni hukumu ya haki, haitopatikana. Nakwambia kwa mujibu wa Qur'ani, haitapatikana hukumu yoyote iliyo nje ya Qur'ani alafu hukumu hiyo iwe hukumu ya haki, haitapatikana, haipatikani. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, anatuambia Mungu, raaitahum, utawaona, raaita almunafiqina, utawaona wanafiki, yasudduna anka sududa, wanajizuia, hawataki, hawataki. Ay raaitahum linifaqihim yuridhuna anka, wanakupuuzilia mbali, i'rada, upuuzaji wa kweli. Amesema subhana katika Suratul Munafiquna, wa idha qila lahum, wanafiki wakiitwa wakiambiwa, taalau, njooni basi kwa yale makosa yenu muliyomkosa Allah, mukija kwa Bwana Mtume, yastaghfir lakum rasulullahi, Mtume wa Allah atawatakia msamaha yeye. Taalau, nyie njooni mukiri kwa Bwana Mtume. Ya Rasulallah, ubinadamu ulitupitia. Ya Rasulallah, sheitani alitupitia, tuombee msamaha kwa Allah. Sasa wa idha qila lahum taalau, njooni basi, Mtume anawasubiri, yastaghfir lakum rasulullah, ili mtume wa Allah awatakie msamaha. Allah anasema lawau ruusahum, wanageuza vichwa vyao kwa Muhammadi. Kwa Muhammadi sendi, shafahamu eh? Lawau ruusahum, wanageuza vichwa. Waraaitahum, na utawaona yasudduna, wanajizuia, hawataki, hawataki. Wahum mustakbirun, hali ya kuwa bado wanaendelea kushikamana na kibri chao. Kwa sifa hizo walizokuwa nazo wanafiki, ndio Allah akamwambia mtume wake pamoja na wafuasi wake, anawambia sawaun alaihim, hawa wanafiki ni sawa sawa. Kwa ufupi, usipate tabu. Astaghfarta lahum, ukiwaombea msamaha, am tastaghfir lahum, au usiwatakie msamaha, lan yaghfira Allahu lahum, Mungu hawasamehi tena. Tunafahamiana eh? Kwa kibri hichi cha wanafiki, hata pale walipoitwa njooni kwa Bwana Mtume mukiri makosa yenu, Mtume atawaombea msamaha yeye. Lawau ruusahum, wanakengeusha vichwa vyao, hawataki kuelekea upande aliyoko Mtume. Waraaitahum yasudduna wahum mustakbirun. Ndio Allah anakwambia wewe kama wewe, sawaun alaihim astaghfarta, nimekwambia wewe kama wewe. Kwa hiyo tunamuacha mtume sasa hivi ni wewe na mimi. Sawaun alaihim, kwa watu walio na sifa ya unafiki ni sawasawa juu lako. Astaghfarta lahum, ukiwaombea msamaha, au am lam tastaghfir lahum, au usiwaombee msamaha, lan yaghfira Allahu lahum. Kwa maana hiyo anasema Allah, usijisumbue, watu hawa Mungu hayuko tayari kuwasamehe. Watu gani? Wanaoamua kuikataa hukumu ya Allah tabaraka wa taala. Ukiwaombea usiwaombee, sawaun alaihim, ni sawasawa tu kwao, eh? Kinyume chake aya hii Au wanaita katika usomaji mafuhumu mukhalafa, kinyume chake. Kama mtu atakuwa muumin, kama mtu atakuwa anaishi na twaa ya Allah, ukimtakia msamaha, ukimuombea dua, Mungu anakubali. Ndio kinyume chake hicho, eh? Ikiwa wanafiki, Mungu anatuambia sawaun alaihim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfira Allahu lahum. Kumbe iko nafasi ya waumini kuombeana na kutakiana istighfar, huyo muumini awe hai au awe amekufa. Kuwa amekufa ni ule ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume akiwa kaburini, anawaambia maswahaba, istaghfiru li akhikum fa innahu alana yusalu, muombeeni msamaha. Kwa hivyo muumini ananufaika na dua za ndugu zake waumini, wawe waumini hao wanaoombewa dua wako hai au wamekufa, wanatakiwa msamaha, wawe wako hai wawe wamekufa, ili mradi wawe na sifa ya imani. Tunakwenda pamoja, eh? Inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin. Hawa watu hawa waliotoka katika hukumu za Allah, Mungu anawaita ni watu mafasiki. Sawa? Na kule ndivyo ilivyokuja, eh? Katika zile aya tatu, moja inasema waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul fasiqun. Kwa hivyo Allah anasema inna Allaha la yahdi alqauma alfasiqin, maadamu Mungu kawaletea haki kwa makusudi kabisa, hawaitaki haki, wakaamua kutengeneza yao, Mwenyezi Mungu anawaacha waende hivyo wanavyotaka, kama alivyomwambia mtume wake, dharuhum yakhudhu wayalabu hata yulaqu yaumahum alladhi yuadun. Kama hawaitaki haki, waache wacheze na dunia, waache wazame na dunia yao. Kuna watu wanahisi wameshafika duniani, wameshafika katika dunia, hawaondoki tena. Mungu hili hataki, haelewi. Kwa nini unaiba? Haelewi. Kwa nini unazini? Haelewi. Dharuhum yakhudhu wayalabu, wache wacheze, watawazame, wacha wafanye wanalotaka, si kama kwamba Mungu karidhika, eh? Hata yulaku yaumahum alladhi yuadun. Siku gani hiyo? Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan. Kuna siku viumbe wote watatoka katika makaburi. Wewe ulioiba bilioni 1 utakuja kutueleza siku hiyo. Wewe uliochukua milioni 500 utakuja kutuambia siku hiyo. Leo si hujapata kesi, leo si hujahukumiwa, umekaa pembeni tu. Wallahi kesi hiyo haijasomwa, haijasomwa bwana. Yauma yakhrujuna minal ajdathi siraan kaannahum ila nusubin yufidhun, kama vile unavyoona baadhi ya nchi siku za mambo yao unayakuta magari yanatoka kila upande, wengine wako juu ya mabodi, wengine wamekaa katika boneti ya dereva. Hakuna sheria siku hizo. Wanakwenda wapi? Wanakwenda kwenye uwanja wa kukusanyika watu, watu wapeane taarifa. Basi na siku hiyo utake utakwenda katika uwanja huo, usitake utakwenda katika uwanja huo. Aina almafar kalla la wazar ila rabbika yaumaidhin. Tunakwenda pamoja, eh? Tayib, anatuambia hivyo subhanahu wa ta'ala. Fakaifa, Allah subhana anasema fakaifa, hali itakuwaje? Fakaifa Idha asabatuhum musibatun, pale utakapowafika wao msiba, fitna, adhabu. Idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aidihim, kwa yale makosa yaliyotangulizwa na mikono yao. Fakaifa idha asabatuhum musiba, hali inakuwaje pale watakapofikwa na msiba, bima qaddamat aidihim, kwa kile kilichotangulizwa na mikono yao. Kaifa yakunu haluhum idha aqabahumullah, pale Mungu atakapowaadhibu bidhunubihim, kwa yale makosa yao, wa mima janathu aidihim, na kwa kile kilichochumwa na mikono yao, minal kufuri wal maasi. Jawabu au suala hilo jawabu lake ni hili: ayaqdiruna an yadfa'u anhumul adhaba, wakati huo watakuwa na uwezo wa kujikinga na adhabu hiyo ya Mungu. Mungu hawapelekei adhabu watu isipokuwa bima kasabat aidihim, wameshachuma, wameshastahikiwa adhabu, Mungu anaileta adhabu sasa. Je, wataweza kujinusuru na kujikinga na hiyo adhabu? Hii kaifa, jawabu lake ndiyo hilo, eh? Kaifa idha asabatuhum musibatun bima qaddamat aidihim, ay kaifa yakunu haluhum, hali yao itakuwaje? Idha aqabahumullahu bidhunubihim, Mungu atakapokuwa akiwaadhib kwa sababu ya makosa yao, wa bima janatuhu aidihim, na yale madhambi yaliyochumwa na mikono yao, minal kufuri wal maasi, katika ukafiri na maasi. Ayaqdiruna, watakuwa na uwezo wakati huo, an yadfa'u anhumul adhaba, kujikinga na adhabu ya Mungu isiwafike, wataweza? Shafahamu eh? Wakati mwingine kuna mambo yanatokea duniani na yale mambo huwa yanazungumzwa na mamlaka. Wewe ukiyazungumza unaonekana kama unafanya kejeli, na ile kejeli kama unawafanyia wakubwa, kumbe unataka kuwasomesha watu masala ya dini. Lakini sasa inabidi unafika wakati ile dini kuisomesha inakuwa ngumu Waislamu. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu ametuletea mtihani wa korona. Hatujui kama ilikuwa ni adhabu au yalikuwa ni maradhi. Sasa dunia nzima iliona kinga ya kujihifadhi na korona ni kuweka vitambaa katika midomo. Sasa Mwenyezi Mungu ndiyo anauliza, hivi vitambaa hivi vinaweza kweli kuwahifadhi na adhabu ya Mwenyezi Mungu kama korona ni adhabu? Sasa unapouliza namna hiyo na unapotoa mfano kama huo, kama kwamba wewe unapingana na mamlaka. Hatupingani na mamlaka, bali tunawafahamisha Waislamu, tunawafahamisha walimwengu njia ya kuepukana na adhabu au na mitihani ya Allah ni kukimbilia kwa Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuyaepuka maasi na kuyaepuka makatazo yake. Sasa tunaposema maneno kama haya, wakati mwingine katika masikio ya watu wengine yanatafsirika kinyume na hivi tunavyokusudia sisi, kwa sababu hizi aya mimi nikitafsiri hapa kwa ule uwezo wangu alionipa Mungu, kuna mtu mwingine anaisikia tafsiri yangu alafu anaitafsiri tena ile tafsiri yangu, alafu ile tafsiri aliyotafsiri yeye ndiyo anayohisi hii ndiyo tafsiri aliyokusudia mwalimu. Unanitafsiria na utakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu ninavyotafsiri mimi kuwasomesha Waislamu wenzangu dini ya Allah. Nyuma ya ukuta sina kingine. Tunakwenda pamoja. Tayib. Thumma jauka, kisha hawa wanafiki wanapokuja kwako, yahalifuna billahi, ile silaha yao ya tatu, wanaapa Wanamuapia Mwenyezi Mungu, wallahi tallahi billahi, in aradna, hatukusudia sisi katika kutaka tukahukumiwe kwa Kaabu ibn al-Ashraf, hatukuwa tumekusudia illa ihsana, isipokuwa tulikuwa tunakusudia kujenga mapenzi baina yetu na wasiokuwa Waislamu. Shafahamu kwa nini umekwenda kufutarishwa na kafiri? Ihsana, Tunakusudia kujenga mapenzi, sisi ni wamoja. Ala, umeona eh? Wayahalifuna, na viapo wataapa, wallahi wallahi, in aradna, hakuna tulilokusudia illa ihsana. Hivi ihsani hii mboni hakuianza Bwana Mtume? Na alikuwa anaishi na Mayahudi pale Madina, eh? Na Ramadhani mwaka wa pili imefaradhishwa pale Madina. Mboni Bwana Mtume hakuwaalika akina Kaabu ibn al-Ashraf, njooni tufutari kwa ujirani mwema? Hakuwaalika makafiri, jamani, njooni tufutari kwa ujirani mwema. Wewe haya umeyapata wapi? Hoja yake in aradna illa al-ihsan. Subhanallah. Sasa Qur'ani huo ndo mtihani wake. Hata ukijificha chochoroni, kama wewe ndio muhusika, itakufata huko huko. Umefahamu eh? Jifiche wewe chochoroni, lakini wallahi kama mzinifu itakufata huko huko. Thumma jauka, wanafiki alafu wanakujia, yahalifuna billah, wanaapa kwa majina ya Allah, in aradna, katika hili la kwenda kuhukumiana katika hukumu zisizo za Kiislamu kwa mtu ambaye si Muislamu, hakuna tulichokitaka illa ihsana, isipokuwa tulikusudia kujenga mahusiano mema, wa taufiqa, na tulikusudia nini? Taufiq, kujenga muwafaka, kujenga maelewano. Ay thumma jaaka haulai almunafiqun lil'itidhari, wakati washalikoroga sasa huwa wanakuja kutaka udhuru, amma ktarafuhu, kutokana na yale walioyakosa wakayafanya, minal auzar, katika madhambi. Yuqsimuna, tena wanaapa billahi ma aradna bitahakum, kwa kule kwenda kuhukumiana, ila ghairika illa sulha wataalifa, na kuzoeana, baina alkhasmaini, baina ya wagomvi wawili. Wama aradna rafdha hukumika, hatukukusudia sisi kuitupilia mbali na kuipuuza hukumu yako ambayo inatoka kwa Allah. Maneno haya wanajitetea na viapo juu, sawa. Watu wanataka kuaminiwa kupitia mgongo wa kiapo. Watu wengi huwa wanaapa ili waaminiwe, na maana ya kiapo, mtu anakwambia usiniamini mimi, muamini Allah ambaye ameteremsha kitabu hiki. Subhanallah, yani watu wanamuweka kati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu Subhana anatoa maamuzi, Ulaika alladhina, anasema Mwenyezi Mungu watu hao ni wale watu ambao kwamba ya'lamullah, Mungu anakijua ma fi qulubihim, kile kilichomo ndani ya nyoyo zao. Usishughulike na viapo vyao, sawa eh? Viapo visikushughulishe, mavazi yasikushughulishe, maneno yasikushughulike. Kwa sababu gani? Ulaika, hao ni watu alladhina, ambao kwamba yaalamu Allahu, Mungu anajua, na ametumia mudhari kwamba hili ni suala endelevu katika zama zote, Mungu atawajua wanafiki. Yaalamu Allahu ma fi qulubihim, anajua itikadi iliyomo ndani ya nyoyo zao. Mungu haangalii mavazi yako, haangalii maneno yako, hazingatii viapo vyako, anazingatia itikadi yako. Wewe ni nani? Anajua Mungu huko.
Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mungu haangalii sura zenu, wala ila ajsamikum. Usipate tabu ya kuswali siku 10 ukajisugua katika zulia letu mpaka ukalichana ili uonekane una sijida refu, eh? Usipate tabu hiyo. La yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum, haangalii mili na mavazi yenu, walakin yanzuru ila, anaangalia hapo katika nyoyo, ukoje, unamwamini nani? Shafahamu? Tayib, ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, hawa Mungu anawajua kuwa ni wanafiki, eh? Yukadhibuna, wanasema uongo tu hawa. Wallahu ya'lamu ma fi qulubihim minan nifaqi wal makri, na vitimbi, wal khadia, na khadaa, wa hum yuriduna, na hao lengo lao kubwa wanafiki, an yakhdauka, ni kukuhadaa wewe Muislam, au ni kumhadaa Bwana Mtume, au an yakhdaukum, ni kukuhadaeni nyie Waislamu, eh? Wanafiki wanaweza wakakusanyika hata katika darasa letu ile, eh? Wakawa wa mbele kabisa, lakini lengo lao an yakhdaukum, kuwahadaeni muwaone kuwa ni Waislamu wenzenu, kumbe wao hawako kabisa katika imani. Kwa hivyo Mungu anakupeni taarifa, la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila kulubikum. Mungu anatujua kila mmoja wetu katika darsa la Masjidi Taqwa amefata nini. Sawa, eh? Sikutishi, isipokuwa nataka ujiangalie mara mbili. Umefahamu? Sikutishi na kutaka ujiangalie mara mbili, kwa sababu unaweza ukahudhuria mahala yanapouzwa manukato siku ya Kiyama, wewe usiwe hata na harufu ya manukato. Na kikawaida mahala panapouzwa manukato, Mtume kapapigia mfano, ukikosa kununua utapata ile panapo yatakurukia rukia. Kama ukupata kuonjeshwa, angalau muda wote wa kukaa pale utakuwa umepata harufu nzuri. Tuko pamoja katika vikazi kama hivi. Lia sana kuondoka katika kikazi hiki, alafu mbele za Mwenyezi Mungu hukawa huna maksi za thawabu. Lia. Hivi ni vikazi ambavyo Mwenyezi Mungu anawateremsha malaika wake watukufu. Malaika wake wanatupa ulinzi, malaika wake wanatuombea dua, mpaka masamaki wanatuombea dua, mpaka majiti yanatuombea dua, mpaka mawe yanatuombea dua, mpaka nyota zinatuombea dua. Alafu wewe uondoke katika hadhara hii siku ya Kiyama, Mungu akakwambie kwamba kweli ulikuwa unakwenda meli nne, lakini jiulize hata wewe mwenyewe, meli nne ulikuwa unakwenda kwa madhumuni gani? Shafahamu? Tayeb. Fa'aridh anhum, Mwenyezi Mungu anamwambia mtume wake, fa'aridh anhum, wanafiki wapuuze. Ai a'ridh an muaqabatihim lilmaslahati, ushawajua fulani na fulani ni wanafiki, lakini usije ukawaadhibu kwa sasa, kwa sababu wasiokuwa Waislamu watasema Muhammad kachanganyikiwa, sasa anawaua wafuasi wake. Ushafahamu eh? Lakini Bwana Mtume alifahamishwa fulani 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 wanafiki, lakini usiwaue. Ndio anaambiwa fa'aridhu anhu, ay fa'aridhu an muaqabatihim lilmaslahati, kwa ajili ya maslaha ya kuufanya Uislamu bado uonekane ni dini iliyotulia. Wala tudhhir lahum ilmaka, wala usiwadhihirishie kwamba wewe umewafahamu, eh? Usiwadhihirishie bima fi bawatinihim, kwa yale yaliyomo ndani yao. Wala tahatiku sutrahum, usivunje ile stara yao. Hata yabuku ala wajalin wa hadharin, ili wanafiki kila wanapokuja kukaa na nyinyi wawe na tahadhari. Je, Nishajulikana au sijajulikana? Ushafahamu eh? Wamenifahamu au hawajanifahamu? Awe kila siku anapata tabu hiyo, sisi tunaendelea na darsa zetu. Uongo bwana. Tayib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema waqul lahum, nimeruka fa'aridhu anhum wa'idhhum, la msingi wape mawaidha, wape mawaidha, ay uzjuruhum, wakataze, wakemee, anil makidi, waache kufanya vitimbi, wanifaki, waache unafiki, biqawari'il aya, kwa kuwagonga na zile aya zinazoelezea wanafiki, fi darkil asfali minan nar. Anaambiwa Bwana Mtume, usiwaadhibu hawa, lakini wape mawaidha kwa zile aya nzito ziwe zinawababua, wakikaa chini pasikalike. Naambiwa mimi nimeonekana, ameshanijua. Umefahamu eh? Tayib, fa'aridhu anhum waidhuhum, wape mawaidha, waqul lahum, wambie watu hao wanafiki, fi anfusihim, mambo yatakayoingia ndani ya nafsi zao, qaulan baligha, wambie maneno makubwa yatakayokwenda mbali sana katika nafsi zao. Mtu ajifahamu, kumbe mie nishafahamika, mimi kumbe mnafiki, ajijue eh? Na anajijua mtu kuwa ni mnafiki kutokana na zile sifa alizozizungumza Bwana Mtume. Umefahamu? Tunakwenda pamoja eh? Ai ansihuhum bima bainaka wa bainahum bikalamin balighin, kwa maneno yaliyokwenda deep, muathirin, yenye kuathiri, yasilu ila suwaidai qulubihim, yafike mpaka huko katika kile kinyama cha nyoyo zao, yafike moyoni huko. Yakunu lahum radian, ili maneno hayo yaweze kuwarejesha huko waliko. Walinifaqihim zajira, ili maneno hayo kutokana na unafiki wao yawakemee. Thumma akhbara taala, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu anatoa habari an bayani wadhifati rusuli, kuhusiana na kazi ya mitume. Faqal, Allah mtukufu anasema, wama arsalna min rasulin, hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote, illa liyutaa, isipokuwa jambo la kwanza lazima mtume aheshimiwe. Ushafahamu ule utovu wa adabu wa mtu kusema kwani mtume nani? Mtume si kama mimi bwana, na yeye sikazaliwa. Huo utovu wa adabu mkubwa kabisa mbele za mtume wa Mwenyezi Mungu. Ushafahamu eh? Arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi, alafu watuaziruhu watuwakiruhu. Mtume lazima apewe heshima. Aziru azara, ichi kitendo kumpa uazizi na kumpa heshima bwana mtume. Watuaziruhu, alafu watuwakiruhu, lazima mtume aheshimiwe. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo usikurupuke tu, mtume na mimi sawa sawa, mtume na wewe sawa sawa. Kajifiche katika pango basi na wewe maadui wasikuone. Umefahamu eh? Subhanallah. Anatuambia hivyo ndio wadhifa au kazi ya mitume. Wama arsalna min rasulin, Allah anasema hatujapatapo kumpeleka mtume yoyote ila isipokuwa tunapompeleka mtume liyutaa, tunampeleka kwa ajili aheshimiwe. Hiyo mafuulul ajli unaweza ukasema hivyo, jumla ya kitendo hicho eh? Liyutaa, kwa ajili, kwa madhumuni, kwa malengo mtume aheshimiwe, na anaheshimiwa biidhnillahi, kwa amri ya Mungu. Mungu ndiyo aliyosema kila mtume aheshimiwe.
Shafahamu? Ndio maana ukaona wakati mwingine mtume anasema mimi sijifadhilishi kwa mtume yoyote katika mitume walionitangulia, wala msinifadhilishe. Shafahamu? Kwa sababu wote ni mitume wa Allah, wapate heshima yao kuwa ni mitume, pamoja na kwamba Allah mwenyewe anasema tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, lakini bado wapewe heshima. Tayib, anatuongoza hivyo Mwenyezi Mungu Subhana, illa liyutaa biidhnillah, isipokuwa mtume huyo aheshimiwe biamri llahi taala, fataatuhu, kwa hivyo taa ya kumtii mtume taatun lillahi, ni taa ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa maasiyatuhu, na kumuasi bwana mtume maasiyatun lillahi, ukimuasi bwana mtume umemuasi Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Ukimuasi bwana mtume umemuasi Allah tabaraka wa taala. Walau annahum, lau wao wanadamu, idh dhalamu anfusahum, pale wanapozidhulumu nafsi zao kwa makosa mbalimbali, jauka, alafu wakaja katika hadhara yako, fastaghfarullaha, wakamuomba msamaha Mungu mbele yako. Hapa alipo bwana mtume pana nafasi yake na daraja yake. Istighfari wangeliweza kuomba hata huko kwao, lakini alipo bwana mtume nafasi hiyo Mwenyezi Mungu kaipa hadhi. Kwa hivyo waje katika hadhara ya mtume, alafu wa watu wamwombe msamaha Allah subhana, alafu wastaghfara lahumur rasul, na bwana mtume na yeye akawatakia msamaha. La wajadullaha tawwaban rahima, wangelimkuta Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kupokea toba na ni mrehemevu. Daraja ya Mtume Muhammad, eh? Yani mtu amefanya maasi, mtu amejidhulumu, ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi huko alikofanya, basi Mwenyezi Mungu anampa maelekezo ya haraka kupokelewa msamaha wake, aje alipo bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu alete istighfar, alafu na Mtume sallama amuombee msamaha, eh? Tumefahamiana? Sasa aya hii mwenzetu, maswahaba wenzetu, ilikuwa bwana mtume yuka hai, popote wanapokosea wanakuja kwa bwana mtume. Je, siye ambaye tumekuja leo, mtume kashatwawafu, tuna nafasi gani na aya hii? Au hii aya ni mansukhu baada ya kuondoka mtume? Basi aya siyo mansukhu. Unaweza ukenda mahala alipolazwa bwana mtume, kaburini kwa bwana mtume, ukamwambia bwana mtume, Mwenyezi Mungu mimi amenieleza nikiwa nimeteleza nije katika hadhara yako ya Rasulallah, nimuombe msamaha Mwenyezi Mungu. Mimi namuomba msamaha Mwenyezi Mungu, na wewe mtume wa Allah niombee msamaha. Tuko pamoja eh? Hili halina shaka. Tunavyosomeshwa sisi ni jambo pia limethibiti na limetokea huko nyuma. Watu wamekwenda katika hadhara ya kabri la bwana mtume wakazungumza hivyo, ruya ikaja, akaambiwa huyu bwana tayari amesamehewa. Ndiyo yule mshairi mmoja, hata ukienda katika sherhe ya al-Imam Ibn Kathir abiyati hizo utazikuta, ijapokuwa wale wasiopenda wamezisema hizo abiyat riwaya yake ni dhaifu, lakini sie tunaozipenda kama al-Imam Ibn Kathir huwa tunaziimba siku zote abiyati zenyewe. Huyo kijana alikuja katika kabri la bwana mtume akasema, ya khaira man dufinati fil qai a'dhamuhu fataba min tibihinna alqa'u wal akam. Ubeti mmoja ulikuwa hivyo.
Akaendelea kusema nafsi lfidau liqabri anta sakinuhu fihi lafafu wa fihi ljudu walkaram. Haya maneno ya huyu kijana katika hadhara ya kabri la Bwana Mtume. Akaendelea kusema anta shafiu alladhi, wewe ndiyo muombezi ambaye turja shafaatuhu, unatarajiwa uombezi wake siku ya Kiyama, unatarajiwa uombezi wake mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Anaombewa wapi? Anasema ala sirati idha ma zallatil qadamu, wakati pale watu wanapita katika sirata, njia mzito sana, nyayo zinateleza. Dua ya Bwana Mtume hapa ndipo inapotarajiwa. Atasema ya Rabbi sallim ummati, sallim ummati. Tutapita hapa si kwa sababu ya kingine isipokuwa kwa sababu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akaendelea kusema waswahibaka fala ansahuma abada, na maswahibu zako wawili uliolazwa nao hapa sitawasahau ya Rasulallah. Minni salamu alaikum ma jara alqalamu, na kutoleeni salamu muda wa kuwa kalamu inaandika, iendelee kuandika, na watolea salamu mpaka siku ya Kiyama. Maana yake aliposema maneno haya ikaja ruya, akaambiwa mwambieni yule kijana dua yake imekubaliwa, na hatujaambiwa kuwa aya hii tayari imenasikhiwa. Tumefahamiana eh? Ndiyo yule nani anaitwa huyu ambaye siku hizi anaambiwa mshirikina nani? Akasema ya akramal khalqi mali man aludhu bihi, ewe mbora wa viumbe, na nani mimi wa kumkimbilia siwaka, usiokuwa wewe Muhammad. Inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matatizo nimemwasi Allah, nikimbilie kwako. Ndio Mungu alivyosema, walau annahum idhalamu anfusahum thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahumur rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Lakini kuna baadhi ya wenzetu wanasema maneno haya ni ushirikina eh? Lakini sisi hatuamini hivyo. Tunasema ya akramal khalqi, ewe mbora wa viumbe, mali naye nani tena mimi, mali man aludhu bihi, nani nimkimbilie siwaka, usiokuwa wewe. Wenzetu wanasema hapa wa kumkimbilia ni Allah moja kwa moja, lakini Allah mwenyewe ndio aliyotuambia walau annahum idhalamu thumma jauka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu llaha tawwaban rahima. Siwaka inda hululi lhadithi lamimi, wakati yanapotokea matukio makubwa makubwa, basi ya Rabbi, kwa baraka ya Rabbi, muangalie mtume wako, sisi ni wafuasi wake ya Rabbi. Tumefahamiana eh? Wala yadhika rasulallahi jauka bi, ujaji wangu mimi kwako wewe ya Rasulallah hauwezi kukupa matatizo yoyote. Idhil karimu tajalla bismi muntakimi, pale Allah subhana atakapokuja kudhihiri siku ya Kiyama kwa lile jina zito kabisa, kwamba atawanakamisha wale waliokuwa wamekwenda kinyume. Atakayekimbilia kwako hatopata matatizo. Huwezi kukimbilia siku hiyo uanze kukimbilia leo. Mshafahamu? Mtume umkimbilie leo bwana eh? Fa inna min judika dunia wa dharrata, katika neema alizokupa Mola kwamba wewe ni mtukufu katika dunia, katika neema alizokupa Allah wewe ni mtukufu akhera. Dunia dharra wake ni nani? Akhera. Dharra manake ni mweza, kama mke mwenza anaitwa dharra. Ushafahamu? Usiwaone wakapendana sana, si kweli, wanapendana tu, lakini kidogo mashaka yamo eh? Kwa hivyo mke mwenza anaitwa dharra. Kwa hivyo ndio anasema fa inna min judika, katika utukufu aliokupa Mola wewe, adunia, Amekupa utukufu katika dunia, wa dharrataha, na katika mwenza wa dunia pia wewe Allah amekupa utukufu. Wa min ulumika ilma lawhi wal qalami, na katika jumla ya ilmu alizokupa Allah ni zile ilmu zilizoko katika lauh na qalam. Mwenyezi Mungu alimpeleka huko mtume wake, sio? Kwa hivyo imekuja wa min ulumika baadhi, sio kwamba mtume kapewa ilmu zote, ziko ilmu za siri Mwenyezi Mungu kampa mtume wake na hakutaka azifikishe kwa wafuasi wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo ndio aya tunayosimamia leo. Allah subhana anatuambia walau annahum idh-dhalamu anfusahum jauka, wangelikujia wewe, wangelikuja katika hadhara yako. Mahala alipo Bwana Mtume si sawa sawa na mahala alipokaa mtu mwingine yoyote. Ndio maana ya kutakiwa kwamba tukiteleza twende kwa Bwana Mtume, alafu tukifika kwa Bwana Mtume tufanye nini? Fastaghfirullah, wa kumuomba msamaha ni nani? Mwenyezi Mungu. Tumuombe msamaha Mwenyezi Mungu, lakini katika hadhara ya Bwana Mtume. Sasa wewe unaweza ukajiuliza, kama Muhammad ni sawasawa na mtu mwingine, kwa nini basi usiambiwe alipo rafiki yako Bwankombo ndo ende ukaombe? Umefahamu eh? Lakini iwe kwa Bwana Mtume kiko kitu. Anapokaa Bwana Mtume ni mahala pa sharafu, na ndiyo maana hata Mtume mwenyewe wakati anapelekwa safari ya Isra na Miraji, wakati umekwenda sana munisame, wakati anapelekwa Isra na Miraji alifika katika mji wenye mitende mingi, eh? Wakati huo inaitwa Yathriba. Shafahamu? Alipofika pale akaambiwa inzil Muhammad, hapa shuka. Akaambiwa swali rakaatain, swali rakaa mbili. Baada ya kuswali rakaa mbili amerudi katika Buraq, anaulizwa na mwenyeji wake, atadiri Muhammadi, unajua aina swallaita, umeswali wapi wewe? Mtume kwa kuwa ni mwanafunzi anataka apate faida, eh? Na sisi tupate faida. Akasema mimi hapana, sipajui. Akaambiwa swallaita bitaiba, umeswali wewe katika mji unaoitwa Taiba, mji wa Madina. Kwa nini umetakiwa uswali? Ule mji ni mtukufu kwa sababu wewe utauhamia mji ule. Yani ule mji wa Madina unapata utukufu kwa kuwa atahamia nani? Bado hajahamia hivyo. Ndio maana makafiri wa Maka na fitna zao na ushenzi wao, lakini Mungu anamwambia Bwana Mtume, wama kana Allahu liyuadhibahum wa anta fihim, Mungu hawezi kuwaadhibu makafiri wakati wewe rahmatun lil alamina uko katika ardhi ya Maka mpaka uhame. Na alipohama Maka Bwana Mtume, makafiri hawakuuawa katika Badri? Na baada ya hapo waliendelea tena kuwa na utawala makafiri? Shafahamu eh? Kwa hivyo alipo Bwana Mtume ni mahala patukufu sana, na siku yake Mungu akikupeleka Maka, na inshallah nataka ufatane na mimi kwa sababu nina taasisi ninapeleka mahujaji, ufatane na mimi kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala, nikupeleke pate katika raudha kwanza, ukaswali mahala pale kwa uwezo wa Allah. Baada ya hapo uende kwa Bwana ukamtolee salamu. Japokuwa wenyewe siku hizi hawaruhusu kusimama pale, utamwambia tu assalamu alaika ya Rasulallah, salamu alaika ya Aba Bakar, salamu alaika ya Umar. Ya Rasulallah, nimekuja kwa ile aya iliyoko katika surati Nisai. Unapita huku naenda zako eh? Ile aya nimekuja na muomba msamaha Allah, na wewe ya Rasulallah unanisikia na niombee. Usije ukafikiri Bwana Mtume hasikii eh? Nasikia. Kisha kumtolea salamu tu na yeye hanyamazi mpaka akurejeshe salamu, kwa hadithi sahihi Waislamu eh? Shafahamu. Na kuna hadithi katika Musnad wa Ibn Ya'la zimekuja riwaya hizo kwamba mitume wa Mungu hawafi isipokuwa wameondoshwa tu katika dunia. Tunafahamiana? Haya. Walau annahum idh dhalamu anfusahum ja'uka fastaghfaru llaha Wastaghfara lahum rasul, na mtume akawaombea msamaha, la wajadu llaha tawwaban rahima. Tunakuomba ya Allah, kwa fadhila zako na kwa rehma zako, tujaalie sisi tuwe wafuasi wa kweli wa mtume wako Muhammad, tuwafikishe tufuate sunna zake, tuwafikishe tushikamane na maamrisho yake na makatazo yake, ili ya Rabbi kwa fadhila zako asimame mbele yako kutuombea. Ya Rabbi, tusamehe makosa yetu, tuondoshee mitihani katika nchi yetu, tujaalie baraka na kheri kwa watoto wetu ya Rabbal alamin. Wa sallallahu wasallama wa baraka ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.